Pole pole.
Otherwise ukoaje?
Niko mzuri sana.
That's great.
Uh, fine.
Yes, umekuwaje?
Uko sawa? Hauwezi pigwa, iko sawa hapo. Maisha ni hard. Imenipeleka mingi yani ila nikitambara devi kujua nikuite haki.
Mm.
Nimekapitia.
Okay.
Simuona hata vile niko hapa ni kung'ang'ana ng'ang'ana tu angalau nyumba, angalau tuwapata hata kamboga.
Mm. Ni kweli.
Naweza kamboga yenyewe nayo pia.
Mm.
Sasa kuna vile yani nyumba pia haiendi mzuri na mimi.
Yeah, nyumba.
Nyumba ni kulingana na nyumba, si unajua bibi, watoto, si unajua.
Hello guys, welcome back to Senior Dave Show. Kama kawaida watu wangu niliwaambia nafanya kazi usiku na mchana, mimi silali manzi. Kiangalia watu wangu hapa naona niko na jamaa wetu Ochieng. Ochieng, habari?
Nzuri sana.
Nimeona simu yako sijui kama message hivi. Ni mtu umeomba simu kwani?
Nilikuwa nimeomba ndio angalau niwapigie simu.
Okay, thank you.
Yeah.
Ah, niambie Ochieng, ndio maana tunaona sijatoa jacket, nimetaka kwanza nikusikie, nisikie mambo iko vipi.
Ilikuwa imebidi niwapigie simu juu mother in law alikuwa anakuja kusikia hiyo kesi ya nyumba hiyo.
Mm.
Na madamu hataki kusikia.
Oh, okay.
Sasa ikabidi nikae nje kidogo ndio niwaongoje.
Oh, tungoje.
Ndio tuingie.
Oh, mother in law alisema anakuja.
Alisema anakuja, sasa ikabidi nitoke nje kidogo.
Tangu juzi umelala wapi?
Nimelala kwa best yangu.
Oh, kwa best yako. Oh, so mother in law ako kwa nyumba already.
Ako.
Kwa nyumba sai. Sai sai.
Ako.
Yeah, that's great. Aya, si kwanza twende tukamsikize wallahi. Wacha tutembee tukamsikie, si ndio?
Twende.
Kazi umefunga funga ama mambo iko aje?
Bado na narudi kufunga.
Okay. So director, I think si nichukue motorbike. Utaweza kupanda motorbike?
Natembea tu pole pole.
Eh? Tembee tu pole pole. Motorbike siko safe pale.
Iko safe.
Aha, tuseme aje. Tutafanya hivi. Mhm. Wacha tufanye hivi. Wacha tumalize hii. Director, wacha niweke motorbike twende, si ndio? Nasikia mother in law amefika, si ni sawa?
Ndio.
So guys, stay tuned, subscribe, like, share and comment. We love you, we salute you man. Wacha ni mpake motorbike twende, si ndio?
Sasa.
Shukran, shukran.
A few moments later.
Hey bro, ati umesema mother in law alikuja huko eh? Eh.
Kuja huku hata kwa nyumba huku kidogo.
Oh, wakati alikuja wewe ulitoka.
Mimi nilijiondoa sasa mimi nione hiyo shida.
So guys, kujeni tuone kama madam atatusikia. Nasikia mamake ako huku. Si ni kwanza?
Karibu.
Chunga chunga. Kuja kuja kuja. Kuja director, kuja hii side, kuja kuja kuja. Nataka tuonge onge. Guys, trying to solve. Ulifukuzwa. Sasa madam,
Sasa ni nini tena? Mmerudi huku?
kuna mambo mawili matatu nataka tuongelele. Yes?
Mmerudi huku na hizi kamera zenyu?
Tunataka sikiza, sikiza madam. Nataka tuongee na hawa mambo mawili matatu.
Na huyu ametoka wapi? Ni siku ngapi sijai muona?
Hata kama ni vitu zake umpe.
Siku ngapi hajai kuja kwa hii nyumba?
Si ananiambia alisikia mother in law anakuja akatoka.
Mmetoa wapi?
Ndio sasa akuje.
Yeye amekuja.
Kuja kuja kuja.
Ma'am, ndio hao watu wamerudi.
Eh? Eh, wamerudi.
Hawakumbuka hao wajinga nilikwambia?
Oh, kumbe ni nyinyi.
Yes, ma'am ni aje?
Wanakuja na tu kamera huku.
Oh, ni poa. Lakini kumbe ni nyinyi watu wa kamera.
Mm. Ni mimi nimekuja ma'am.
Ndio nyinyi mnaenda kuanika mtoto wangu nje.
Huyu ni bwanake, si unamjua?
Huyu bwana wa mtoto wangu.
Anaitwa Ochieng. Si unamjua?
Yeye ndo anaita hao watu wa kamera.
Ai.
Last time aliwaleta tena wamewarudisha na alipotea, sijui ametoka wapi leo.
Kwani kai. Sasa wewe unatokelea wapi na
Muulize.
Okay, ma'am.
unaleta watu wa kamera kwa nyumba ya mtoto wangu?
Ile kitu tulienda na yeye.
Anaenda anatuaibisha huko nje
Eh.
Ile kitu imefanya nimlete hapa ni kwa sababu nimesikia huko.
na hao watu wake.
Wakati amenipigia simu akaniambia kuna venye huko nikuje tujaribu kuongea na wewe.
Ndio maana nimekuja at least utupe masikio kiasi.
Sasa kwa nini analeta watu wa kamera kwa nyumba?
Si huku ni kwake madam.
Angekuja peke yake basi tuongee.
Si kwa nini ukuja peke yako wewe?
Unaweza taka kutusikiza madam, tafadhali? Tukuelezee what happened ndio maana.
Kai, hata mimi nimestuka.
Please, of your kindness.
Sasa kwa nini ukuja peke yako kwanza? Alafu uende kuleta watu wa kamera?
Na huyu pia ni kichwa ngumu sana.
Sinaongea na wewe. Kwa nini ukuja peke yako?
Anashinda anarudi, anashinda anarudi, anatolewa anarudi.
Sikiza madam, sikatai. Mimi naangalia tu.
Nini sasa mmekuja kunianika na mama yangu ta sasa?
Wacha nikwambie kuna mam, si unasikianga ukifukuza mtu na reason huwa harudi.
Mnatuanika na mama yangu sasa kila mtu aone, si ndio?
Sasa ni sawa tu. Wacha tu tukae tusikilize.
Yeah, mam, thank you.
Tusikie ni nini mnasema.
Thank you very much. Ochieng, keti hapa tuongee na mama.
Karibu. Wacha tusikie.
Yes. Huyu si unamjua mama? Si ashai kutembelea siku moja.
Sasa ninamjua lakini ni mtu mbaya kwa mtoto wangu.
Kwa nini? Keti keti mam, tusikie tuongee hii maneno. Director, jiseti, jiseti tuone venye mtafanya. Ochieng, sijali.
Wacha tusikie.
Yes. Si uketi madam, tafadhali.
Mimi niko sawa. Niko sawa.
Keti tu, keti tu.
Aongee kitu anataka kuongea.
Msongee, msongee hata kama ni hapo juu tu.
Uende.
Tafadhali tu.
Kaa tu mtoto wangu. Wacha tu tusikie.
Okay, mam, mimi najua nimekuwasumbua kwa hii familia, ila tu si kupenda kwangu. Kwa majina naitwa David ama Senior Dave. Mimi huwa natafuta amani. Si unajua mamu, amani ni ya maana sana.
Ni ya maana lakini. Ni ya maana lakini huwezi kusikiliza kwa maana mtu anatesa mtoto wako. Hata wewe ukisikia msichana wako anateseka mahali, utaweza kufurahia?
Huwezi furahia, ni kweli. Lakini ningetaka nikuelezea maybe mambo yenye haujui. Maybe Ochieng anaweza tuambia at least tumsikie kiasi pia yeye. Si unajua pia yeye ni mwanadamu. Na nataka tumsikie.
Wacha ongee.
Ochieng, siongee mama. Ambia mama kitu.
Ni aibu niliona ilikuwa mingi kwa nyumba. Then ikabidi nitoroke kidogo nikuje niwaite.
Sasa unajua kutoroka kwako huku kucha uniambie. Na mimi nijue shida ya msichana wangu, kwa maana msichana wangu ndio bibi yako.
Kuwa karibu mama. Au kuwa karibu.
Ushai jaribu kupigia mama?
Nilimpigia siku ya kwanza, lakini alikuwa mteja.
Okay, mama. Huyu anaitwa Ochieng. Najua unamtambua. Sijui kama umemtambua akiwa hivi ama umemtambua wakati alikuwa poa.
Mimi sikuona akikuwa hivi, kwa maana yeye si anajua mambo yenye anafanyanga. Mahali anaenda akaumia, mimi sijui.
I told you.
Kwani
Niliwaambia.
Kwa maana nilimuona kijana mzuri akikanyaga na miguu yake. Sasa naona kuna na miguu nne. Sasa miguu nne alitoa wapi?
Inasaidia aje? Nilikwambia. Waambie.
sikatai uliniambia, lakini mama, wakati alikuwa ako sawa na miguu miwili, ulimwacha, ulikuwa unaona akiteseka kweli?
Waambie. Hata waende.
Sasa unajua mambo ya wanaume sio kitu mgeni.
Ama akitesa mtoto wako?
Sasa unajua anaweka huyu kwa nyumba, anaona huyu hatoshi. Na tena anaenda nje kwenda kutafuta nini mambo ingine. Unajua mimi ni mzazi, siwezi kuongea hata hapo anajua.
Okay, nimekusikia vizuri sana. Umesema wakati alikuwa sawa alikuwa anaenda kutafuta mambo ipi?
Alikuwa sawa. Lakini wakati walikaa kaa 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 akaona huyu sasa amekuwa sijui kama nitasema aje. Sasa huyu akaonekana atoshi kwake. Sasa kutoka nje akapata wanawake wenye wanang'ara vizuri.
Wenye wanafikiria ni wazuri,
Sasa akaacha huyu kwa nyumba akiteseka. Si unaona?
Ochieng, hebu ambia mam venye ulipata accident.
Ni hali ya kazi, nilikuwa naenda kazi
Ilikuwa saa ngapi?
kwa saa 8
Okay, saa 8 ya mchana.
ya mchana.
Okay.
Nafanya kazi, nilikuwa najaribu kupita kuvuka barabara. Hali ya kazi, alafu gari ikanibonda.
Ikakuboda.
Accident.
So, mam, sijui kama unasikia venye Ochieng anasema. Anasema alipata accident akienda kutafutia mtoto wako.
Hapana. Hapana.
watu si wajinga.
Hapana. Hapana, nimekataa.
Asitupime ufala. Alienda hizi siku zote alikuwa wapi? Anarudi hapa leo. Alikuwa wapi?
Nilienda na yeye madam.
Wapi? Ulienda naye wapi?
So utachukua manguo zake tena muende na yeye.
Okay, kuna kitu nataka tuongee mama. Si ulikuja hapa juu ya umeitwa na msichana juu ya mimi kukuja. Na si tuongee maneno mama tu.
Ameniita nikuje nisikie, lakini kufika hapa iwezekani.
Imaishe kwa amani. Sasa mama, kuna kitu nataka nikwambie. Mimi nafanyanga mambo na reality show. So mi nikiwa harakati zangu tu za kuchukua phone call, kupanga dialysis yangu ya kila siku, ndio nikasikia Mr. Ochieng amenipigia simu.
Alinipigia simu kama mama yake.
Ulipigia mother in law?
Bado.
Uko umempigia? Okay.
Sasa hapo ni nani ako na makosa?
Sikiza, sikiza mama. Wakati alinipigia akaniambia kuna mambo imekuwa ikihappen kwake ambayo anataka tu nimsaidie.
Hapana, unajua, wacha nikwambie.
Sikiza, sikiza kwanza.
Wacha tu niongee. Mtu akipata accident, kila mtu anachua. Hiyo ni kitu kinaenda kwa familia, kwa msichana kwao. Sisi kwetu hiyo mambo tujui.
True.
Unaona? Sasa kama alipata accident, yeye anajua pia alipata hii accident. Sio muulize, ako hapa.
Basi unajua wako na watoto wawili.
Ako hapa.
Unajua kwa watoto wawili na huyu msichana.
Sasa kama ako na watoto, tutafanya aje? Tutamsaidia aje? Watoto wameteseka, watoto hakuna chakula ya ukula, hakuna sabuni ya unaona pia maisha inakuwa ngumu. Hata yeye anajua maisha iko ngumu, anajua msichana wangu anakula nini na watoto.
Lakini si saa hii inabidi tumuelewe kwa sababu ya situation yenye yako. Tujue venye tutamsaidia atoke kwa hii situation, at least maisha yake iweze kurudi kama kawaida.
Sasa mwenye alipigia simu wakati alipata accident, aenda amsaidie.
Okay, wacha nikwambie mama.
Na mwanaume ni kung'ang'ana, unasikia?
Sikiza. Sikiza, sikiza.
Mwanaume ni kung'ang'ana.
Yes.
Eh.
Hata nilimpata akifanya job in fact mama.
Kuna
Sikiza, si hatujakuja hapa vita. So wakati yeye alinipigia simu akaniambia venye kwake kumekuwa, akaniambia bibi yake analeta wanaume hata 7 kwa siku akiwa. Na huyu bibi yake ni
Hata hiyo ni ku waste time. Wacha tu atoke, afanye nini?
si.
aende.
Aende. Hii ni ku waste time ya kukaa, kwa maana si
Si kwanza ungesikia pia kwa
Eh.
nimewasikiza.
Eh.
Nimewasikiza kama mzazi.
Hata afadhali amewasikia.
ndio nasema aje mam, sikatai umetusikiza, lakini kitu nataka nikuulize.
Hapana. Nimekataa.
Aende tu.
Nimekataa kabisa. Hata kama ni ule mwenye anavumilia, unaona pia maisha iko.
Okay.
Niko na watoto wangu. Msichana ako na watoto wake. Alafu nikuje kufulizia huyu kijana watoto. Hapana, hapana, hapana.
Aende.
Huyu wacha tu aende. Aachane na msichana wangu. Mimi nimekataa. Kwa maana watu wa nje ndio walikuwa wanashiba. Msichana wangu alikuwa anakuwa nini? Sasa huyu ni mtu ataisa kulea watu.
Lakini sina omba tu kwanza
Hawezi.
Hata shule mtoto ataisa kusoma shule, ataisa kulipa school fees.
usikize. Na
Please nakuomba kijana, epu ondokeni, ondokeni pole pole ndio uende. Achana na huyu msichana, kwa maana hakuna njia ataweza kukusaidia.
Niende tu.
Sikiza, sikiza, sikiza.
Wakati ulikuwa vizuri, hukuwa unanifikisha karibu.
Achukue manguo zake. Achukue manguo zake.
Hata wewe unajua. Nikakupea msichana mzuri, msichana mrembo. Wewe ukamtesa, unampea watoto. Maisha ni ngumu. Mimi niko na familia. Sasa mimi nitakuruhusia watoto wako. Mimi mwenyewe kweli. Hiyo iwezekani. Mimi nimekaa nimesikia kitu ulinikosea hukunipigia simu kama mama, huku niambia, hata mimi niambia hata si yako na mandugu zake. Sasa sisi tukukuja hapo hospitali mahali ulikuwa. Kwa maana mimi huku nikosea.
Ulienda?
Sasa wewe ondokeni pole pole uende.
Mbona hukuambia mama amepata accident?
Accident kwa kutaka kwake. Hizi accidents umesikia hata mama anajua mali alipata. Alafu
So hata hukumwambia.
namwambia inamuhusu na nini? Si ni ya watu wa kwao.
Na mama, unauka mkono msichana wako kuleta wanaume kwa nyumba mzee wake akiwa.
Hiyo mimi si, kama hiyo kitu kilikuwa, huyu alikuwa aniambie. Na mimi niite msichana wangu.
Si pia amekwambia.
Hapana. Saa hii sasa niambie nimsaidie nini?
Si at least ujue venye watarudisha amani.
Siwezi kumsaidia ati msichana wangu mrembo alete, kwani msichana wangu alete mwanamume mwingine kwa nyumba na huyu angekuwa wapi?
Hana uwezo wa kubishana nao. Juu unasikia mama, tusikie kwanza before ujam.
Si unaona?
Iko hivi, kuna mambo haujui.
Wacha nikwambie. Wacha nikwambie. Huyu alikuwa kuhusiana na mimi sana. Unaona? Kwa maana mimi ndio mama msichana. Kenye msichana wangu anamkosea, Alikuwa aniambie.
Simu yake ilikuwa imepasuliwa, hakuwa na simu.
Hapana, simu ako na marafiki.
Ochieng, ulikuwa na simu?
Nilikuwa na simu lakini
Mamu, kuna mambo nataka. Kuna vitu zimehaidiwa hapa. Si uketi chini tuongee tafadhali.
Sasa unajua nimekaa lakini siwezi kusikiza huyu kijana yangu. Kijana ulikuwa wangu lakini saa hii wewe huwezi kukua wangu. Mimi nimekataa kwa maisha yako. Wewe enda ung'ang'ane na maisha yako nje. Uone wale wataisa kukuosa, uone wale wataisa kukufuliza vizuri, uone wale wataisa kukupembeleza bila unataka. Msichana wangu hawezi. Mimi nimekataa.
Sasa kwa nini umeamua na ikakuwa ni hivyo? Kwa sababu hutaki kumsikia.
Alipata accident ya kuniambia. Kwa maana kama alikuwa anakufa, nilikuwa nichulia wapi?
Lakini uliniambia simu zako ni ngapi ulikuwa umepewa na Wasamaria wema, bibi anakuja anapasua.
nilikuwa na simu tatu.
Si nasikia alikwambia na nini kusema tu kweli?
Sasa ulikuwa unapasua simu tatu.
Akina nani walikuwa nampigia kwa hizo simu? Akiwa vizuri, si alikuwa na masimu hapa kila mtu anampigia alafu.
Lakini ulifanya hivyo. Ulifanya hivyo.
Nilipasua kwani?
Kwa nini ulipasua simu yake?
Napasua kwani atafanya nini? Ni anapigia kina nani?
Sasa unaona hii kesi? Unaona hii kesi? Hii kesi ni ngumu. Huyu kijana wacha aende.
Umemfukuza.
Wacha aende kabisa.
Hutaki kuongelesha msichana wako acheche.
Msichana wangu hana makosa.
Mimi
Huyu ndio ako na
Hana makosa.
niko sawa.
makosa, alikuwa akuje kwangu aniambie hiyo shida.
Kwa nini mama una blame kutoambiwa?
Na mimi nikae na msichana wangu nimuulize hii mambo iendi hivi. Mambo inakaa, mnakaa, mnaongea, mnaelewana. Mkioelewana na mzee wako, maisha inaenda nywe.
Si hata saa hii unaweza waongelesha mama na waelewane.
Hapana. Pengine aende kabisa. Nifikirie. Nifikirie, lakini saa hii hapana.
Mbona unafukuza mtoto?
Aondoke na aende.
Usifukuze mtoto, usifukuze tafadhali.
Kijana, hebu simama. Sasa unaongoja nini? Hakuna kitu hapa ya kuongoja. Sasa utese msichana wangu wa bure. Kwa nini alikuwa anapasua simu yako? Chuu mambo iko kwa simu sio mambo mazuri. Hiyo simu ilipasuliwa kwa sababu
Msikize tu.
siwezi kumsikiza. Mango zake iko wapi?
Manguo zake hata nishapaka. Ndio kumpeleka.
Mama unaitisha nguo za nini? Umtoe nje.
Aende.
Hebu mumwambie atoke, atoke aende. Hebu kijana simama, sitaki nikushike, wewe simama tu mwenyewe utoke.
Ochieng, simama.
Sitaki nikusukume mimi. Sikia tu, toka. Toka enda kabisa.
Yaani unasahau tu ulikuwa unapenda huyu mtu.
Nani? We, hebu usinilete juu saa hii.
Hebu simama haraka.
Ama ni jutua kwa hivi.
Usinilete kisirani. Si unasikia mama anasema atoke, hebu atoke.
Hebu toka enda, uone wale wa nje wataisa kukushughulikia vizuri. Hebu ondokeni.
Usikii?
Hebu mwambie atoke.
Kuna kitu ulikuwa umebuy huku Ochieng. Kitu kama nini?
Wameanza makelele hata sasa nimenyamaza.
Sasa saa hii unaona anapembeleza mdomo. Hebu ondokeni.
Muende. Usikii mama anasema muende.
Sasa nyinyi na nyinyi mnanikosea kukuja na kamera kwa nyumba. Kukuja kutuchukua, mnatupeleka wapi?
Nikisema huyu analeta aibu hapa usikii.
Mnatuchukua na kamera? Hebu toka, umeleta aibu.
Si umeona?
Toka. Toka, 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 toka. Enda.
Inuka. Inuka.
Sawa tu.
Hebu enda.
Sawa tu mama, kuna shida.
Inuka.
Toka enda. Wakati ulikuwa unakula vizuri, saa hii unakuja kiwete kwa nyumba. Hebu enda.
Lakini mama, kuna kitu Ochieng, before uende, hebu waongeleshe, waambie maneno mawili matatu.
Hebu enda kwanza ukuje kutuongelesha wakati hebu enda.
Hakuna kamera.
Mkikuja bila kamera tutaongea. Hebu enda. Enda.
Kwani unamtolea tu shati tu?
Kwani alikuja na trouser huku? Hizo nilinunua. Hizi ndo zile nilimpata nazo. Zenye nilinunua zimebaki. Aende. Shika.
Hebu endeni.
Usinirushe tafadhali.
Endeni.
Hebu endeni please, endeni. Toka, toka, toka kwa nyumba yangu.
Umetufukuza kabisa.
Enda kabisa, enda, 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 enda.
Sawa basi, kuna shida. Sawa guys, eh?
Enda kabisa, enda.
Sawa sawa. Wakati mwema.
Enda.
Ochieng, twende hivyo. Guys, acheni tusaidie huyu mwanaume bana. Acheni tumsaidie tu. Help this man please tu.
Ochieng, tabii tutafute kapepa hapa kwanza, tuone venye tutafanya after this, eh? So guys, kama kawaida nawaambia tu msupport this man. Naona venye mambo imekuwa too much, hatuwezi force mapenzi. Mimi nawaambianga we can't force love, eh? Mapenzi ikiisha inaisha tu. Wacha tu tujue venye tutafanya. We'll give you the update after. Nimejaribu venye nitaweza nisaidia Ochieng this apate pahali pakuwa kilala before tujue venye hii mguu yake itaweza kusaidiwa. Kama kawaida guys, remember I'm your host Senior Dave. Mimi nakupenda na kusalute, nasema uendelee kunisupport. Ochieng, acha nifike kwa duka nichukue kapepa, tuweke hizi nguo kwanza, tuache kujaibisa, si ndio? Director, ni hivyo ni hivyo, cut cut.